Na mtazamaji, baada ya kustaafu kwa aliyekuwa mwenyekiti mkuu wa chama cha IEBC Mheshimiwa Wafula Chebukati, kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka haya mazito kutumia ukurasa wake rasmi wa Twitter, pia kueleza haya kuhusu jinsi ambavyo aliweza kufanikiwa kupata wadhifa huo mkuu katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka katika taifa hili la Kenya. Na pia aliweza kueleza haya baada ya kupata nafasi ya kuwa na mahojiano ya kisiri na baadhi ya vyombo vya habari vya kuaminika nchini humu. Kulingana na kile alichoweza kusema Mheshimiwa Wafula Chebukati ni kuhusiana na jinsi ambavyo maisha yake yameweza kuwa baada ya kutoka katika wadhifa aliokuwa nao. Hii ni kutokana na yeye kustaafu kuwa kiongozi mkuu wa IEBC. Ila idadi kubwa ya Wakenya hasa kutoka mrengo wa Azimio la Umoja hawajaweza kukubaliana na kile ambacho Mheshimiwa Wafula Chebukati ameweza kukieleza kutumia ukurasa wake rasmi wa Twitter. Hii ni kutokana na idadi kubwa ya watu walioweza kuamini kwamba Wafula Chebukati aliweza kumpendelea Mheshimiwa Rais William Ruto katika matokeo ya uchaguzi wa Agosti mwaka 2022, matokeo ama kutokana na kile kilichoweza kutangazwa ni nani ataweza kuwa rais wa jamhuri hii ya Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, siku ya leo baada ya Mheshimiwa Wafula Chebukati kutoa kauli hiyo nzito kutumia ukurasa wake wa Twitter, ni wazi ya kwamba endapo kungeweza kufanywa uchaguzi mwingine katika taifa hili la Kenya, hivyo basi Mheshimiwa Wafula Chebukati angeweza kupewa nafasi kwa kukuwa na wadhifa aliokuwa nao katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022, kwani idadi kubwa ya Wakenya waliweza kuamini kwamba hawezi na wala hastahili kusimamia uchaguzi wowote ule wa urais. Hii ni kutokana na yeye kuwa ameweza kustaafu, huku akieleza ni nani atakayekuwa ameweza kurithi nafasi aliyokuwa nayo. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Wafula Chebukati aliweza kuhudumu kuwa kama kiongozi mkuu wa IEBC? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.